Mtazamaji wa channel ya Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa za kwetu, nikwambie karibu sana tuangazie habari kubwa kabisa ambayo ni siri imefichuka sababu ya uchumba wa Miriam Chirwa na Reuben kuvunjika kabla ya ndoa. Miriam kaachwa lakini pia na ujauzito. Karibu sana tuangazie hili limekaaje, ambako tunaarifiwa kwamba kulikuwa na furaha sana lakini pia matarajio makubwa sana kwa mashabiki wa mwimbaji Miriam Chirwa baada ya taarifa za ndoa yake na mchumba wake Reuben kutoka mkoani Tabora kusambaa mitandaoni. Lakini hata hivyo, ndoto hiyo imefifia ghafla baada ya wawili hao kuripotiwa kuvunja uhusiano wao siku chache kabla ya harusi ambayo ilikuwa imetarajiwa kufanyika Mei 17 mwaka 2026. Taarifa ambazo zilitolewa kupitia mitandao ya kijamii zinaeleza kuwa wawili hao walifikia hatua hiyo baada ya kutokea kwa hali ya kutokuelewana ambayo ilidumu kwa muda, jambo ambalo pia lilisababisha mipango yote ya ndoa kusimama rasmi. Lakini pia habari hizo zimewaacha mashabiki wengi wakiwa na maswali mengi kuhusu chanzo halisi cha mgogoro huo mpaka ndoa kuvunjika. Kinachozidi kuibua hisia kwa wengi ni kauli ya Miriam Chirwa ambayo inadaiwa kuwa yupo tayari kulea mimba yake peke yake bila kutegemea msaada wowote kutoka kwa aliyekuwa mchumba wake. Kauli hiyo bana imezua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku baadhi ya watu wakimpongeza kwa uamuzi wake wa kuwa imara na wengine wakieleza masikitiko yao kuona uhusiano huo ukivunjika katika kipindi ambacho wawili hao walikuwa wakijiandaa kuingia kwenye ndoa. Mashabiki na watu wengine wa karibu kabisa wa msanii huyo wameendelea kutuma ujumbe wa faraja na kumtia moyo pia Miriam kupitia ukurasa mbalimbali za kijamii wakimtakia kubaki imara katika kipindi hiki ambacho ni kigumu cha maisha yake binafsi anachopitia. Lakini kwa sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa Reuben kuhusu madai hayo wala sababu kamili za kuvunjika kwa uchumba huo. Wengi wanaendelea kusubiri kuona kama wawili hao watatoa ufafanuzi zaidi kuhusu hatima ya uhusiano wao, japokuwa kumekuwa pia na maneno mengi mitandaoni, watu wa karibu wakidai kuwa ndugu wa mwanaume hawamtaki Miriam kutokana na ulemavu aliyoko nao, wakidai kuwa hapo baadaye atakuwa mzigo akijifungua, na walikuwa pia hawajui kuwa tayari ndugu yao kampatia ujauzito binti huyo. Hizo ni taarifa tu kutoka kwa wambea ambao walikuwa karibu na familia hiyo. Mtazamaji, ninatamatisha hili, pengine maoni yako juu ya hili, wewe ambaye unatazama na kufuatilia Biomedia, unadhani ni jambo jema kweli kwa mwanaume kushikwa akili na ndugu zako kisa ulemavu wa mwanamke wako ambaye unampenda na uamue kuachana naye? Basi unaweza kuchangia hili kupitia Biomedia. Hope umeweza kuenjoy mpaka hapa tumefikia. Nikwambie update nyingi zitaendelea kukujia kila wakati kupitia Biomedia. Hivyo basi endelea kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usisahau kucomment.